Hapa unatazama channel ya Dr. Chris Mauki, na swali ninalotamani kukuuliza ni je, una changamoto yote katika familia? Una changamoto yote katika mahusiano? Una changamoto yote katika malezi? Una changamoto yote katika ndoa? Na hata una changamoto yote katika kupiga hatua za kimafanikio katika maisha? Hii channel ndiyo nyumbani kwako, ndiyo itakupatia majibu ya vitu vyote hivyo vitano. Mungu amenipa neema ya kuweza kufahamu baadhi ya vitu vingi na hekima nyingi katika eneo hili, na akanipa neema ya kusoma kidogo katika eneo hilo na kuwa na ujuzi wa kuweza kukusaidia japo kidogo. Kwa hiyo usichoke, mkaribishe na mwingine katika channel hii aweze kupata faida na kubadilisha maisha yake. Nashukuru sana kwa sababu napata shuhuda nyingi za watu ambao maisha yao yamebadilika upside down. Yani yamebadilika kabisa, yalikuwa chini yamekwenda juu, yalikuwa nyuma yamekwenda mbali. Wana spidi kubwa ya mafanikio, mahusiano yao mazuri, wana enjoy familia zao kwa sababu ya topics hizi ambazo na wewe unatazama siku ya leo. Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Leo nataka nikufundishe tabia 5 zinazoua penzi. Tabia 5 zinazoua penzi. 5 behaviors that kills love. Na penzi hili linauawa katika uchumba, katika mahusiano ya mtu na mpenzi wake, girlfriend and boyfriend, lakini katika ndoa. Very sensitive. Tabia hizi 5 ukiziendekeza, I'm telling you, zinaua ndoa yako na uchumba wako na mapenzi yako completely. Tabia ya kwanza, kuendekeza vitu na mali badala ya utu. Tabia hii ni ngumu sana. Hii ni pale ambapo unamgundua mpenzi wako wa kiume au wa kike, mume wako au mke wako hazungumzi sana kuhusu raha, furaha, mapenzi yenu, watoto, maisha, ndoa. Anazungumza zaidi kuhusu mali, anazungumza zaidi kuhusu hela yangu niliyokukopa, anazungumza zaidi ulioniahidi pesa ile, anazungumza zaidi kuhusu andika jina langu, usiandike jina lako, anazungumza zaidi kuhusu umeandika jina la nani, itakuwa nyumba ya nani. Yani discussion ni vitu. Unaona kabisa mnapokuwa kwenye discussion ya vitu anasisimka kabisa, lakini sio kuhusu maisha yenu. Hiyo ni athari kubwa sana katika ndoa, na mara nyingi inaua ndoa kwa sababu inamfanya mwenzako anapoteza, anaona kabisa kwamba inaonekana kama hujali kuhusu mapenzi yenu na ndoa yenu, unajali kuhusu mali na vitu. Tabia ya pili, kutojali hisia. Kutojali hisia. Na naomba nikupe uhakika kabisa kwamba tabia hii ina athari kubwa kwa wanawake inapofanywa na wanaume kuliko inapofanywa na wanawake kwa wanaume. Kwa nini? Kwa jinsi ambavyo mwanamke ni mtu wa hisia zaidi alivyoumbwa na Mungu kuliko sisi wanaume. Sisemi kwamba mwanaume hana hisia au usipojali hisia zake yeye ataona poa tu, atapata shida na ataumia, lakini athari ni kubwa zaidi upande wa pili. Ni vizuri unapokuwa katika ndoa na mahusiano yoyote ya mapenzi, fahamu kabisa kwamba binadamu tumeumbwa na hisia. Kwa hiyo jali hisia za mwenzako, fahamu unavyomuudhi, fahamu utakapomuudhi, fahamu ufanye nini utakapomuudhi, anapenda nini kitokee mara anapokasirika, anapenda uombe msamaha au mshughulikie wakati huo huo, au anapenda umpe muda kidogo wa kuvent, wa kupoa, alafu mtaongea baadaye, au anapenda kuwithdraw, kuondoka, alafu mtakuja kuzungumza baadaye, au pet zile hisia zake, usimuumize hisia zake. Je, unajua maneno yanayomuumiza na vitu vinavyomuumiza? Kama unavifahamu usivifanye mara kwa mara, kwa sababu unajua kabisa kwamba atapata shida na atakasirika. Lakini tabia ya tatu ni tabia ya kukosa muda, kukosa quality time. Bahati mbaya sana, mahusiano ya watu wengi leo yamegubikwa na mambo mengi. Yamegubikwa na mambo ya kutafuta hela, kutafuta ada za watoto, kutafuta maisha, kazi, mwajiri, biashara, ujasiriamali. Katika hali ambayo tunaingia katika mahusiano na mapenzi alafu tunasahauliana. Unasahau kwamba umeoa, unasahau kwamba umeolewa, unasahau kwamba una watoto.
Ndio maana ni rahisi kabisa mke akakaa mwezi hajapika chakula chochote cha mume wake hata mara moja, anapikia dada tu, dada tu ndo anapika. Sasa mume anakaa hata mwezi hajawahi fika mapema, au weekend au akamwambia mke wangu tukae tuongee au tupige story. Hana huo muda, kila mtu yuko busy na kutafuta maisha. Mwisho wa siku they are losing their marriage, they are losing their relationship and they are losing their children. Unaacha na kupoteza watoto wako na mume wako, alafu unapoteza na familia yako vile vile kwa sababu ya ile kazi. Alafu mwisho wa siku unakuja kuona ni ubatili na kujilisha upepo ya nini? Jifunze kutafuta muda na mpenzi wako, muda na mume wako, muda na mke wako, muda ambao mtakaa na kuzungumza mambo yenu na sio mambo ya vitu na mali na biashara na vitu vingine. Quality time inatafutwa, haiji automatically, inatafutwa deliberately, kwa kumaanisha mtaipata. Tabia ya nne ni kushindwa kuwasiliana, lack of communication. Kati ya vitu ambavyo nimekuja kugundua wakati nimekuwa counselor au mshauri wa ndoa kwa miaka mingi ni wanandoa wengi na watu wengi walio kwenye mahusiano wana fail kwenye communication, wana fail kwenye mawasiliano. Sasa kufeli huku kwenye mawasiliano, bahati mbaya, kuna athiri maeneo mengine, kuna athiri nyanja nyingine za penzi lao. Kwa hiyo nguzo ya mawasiliano iko namna hii, ikitikisika, ikivunjika au isipokuwepo ile nguzo, inaathiri maeneo mengine yoyote. Mawasiliano sio lile eneo kwenye mahusiano na ndoa ambalo likitikisika linaathiri tu eneo hilo. Hapana, ni nguzo ambayo vitu vingine vyote vimeilalia. Kwa hiyo isipokuwepo, msipokuwa na mawasiliano, mtagombana katika maeneo mengine yoyote, kwenye sex, kwenye planning, kwenye biashara zenu, kwenye mambo ya na wazazi wenu, kwenye malezi, mtakorofishana maeneo mengi sana. Kwa hiyo vizuri muhakikishe mnajenga uwezo wa kuwasiliana. Jifunze kusikiliza, jifunze kuongea confidently, jifunze kutanguliza lugha nzuri ya the request language. Samahani, ninaomba, inawezekana, ningefikiri tungefanya hivi. Don't force, usitoe order katika kila kitu. Jifunze kusoma non-verbal language, zile lugha ambazo ni za mwili. Usifikiri kila kitu kitaongelewa kwenye mdomo. Hizi tabia itakusaidia sana. Tabia ya tano na ya mwisho, acha ubinafsi, selfishness. Kujipenda we mwenyewe tu pasipo kumpenda mwingine, kujitanguliza we mwenyewe tu pasipo kumtanguliza mwingine, kujiona wewe tu pasipo kuona umuhimu wa mtu mwingine, kujali matakwa yako peke yako pasipo kujali matakwa ya mwenzako. Tabia hii inaua penzi. Inauma sana unapokuwa na mpenzi alafu ni mbinafsi, eh? Yeye ndo anataka ale vizuri vizuri tu, yeye ndo anataka alale pazuri pazuri tu, yeye ndo anataka aendeshe gari zuri zuri tu, yeye ndo anataka vitu vizuri vitu vya kwake, eh? Alafu wewe haukuongelei chochote. That is not love. Alafu inawezekanaje unakuwa mbinafsi alafu unasema kwenye mapenzi? These are two different things. Haiwezekani there's love and there's selfishness. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu penzi maana yake ni uwezo wa kumtanguliza mwingine. And you can't be selfish and you are in love. It's impossible. Tabia hizi tano zitaua penzi lako. Usije ukasema sijakwambia. Naitwa Dr. Chris Mauki.